Sasa tunapoanza mwaka mpya 2024, ninawaomba wanakeindege wenzangu na Watanzania wote tudumishe haki, tudumishe amani, umoja na mshikamano wa kitaifa. Tukumbuke maneno ya Baba wa Taifa, mtumishi wa Mungu, kupinga utengano, kupinga udini na ukabila, siasa za chuki. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini la pili, Tanzania yetu itajengwa na sisi Watanzania wenyewe. Wengine wanaweza kutusaidia, lakini lazima tuendelee kufanya kazi kuinua maisha ya familia, ya mtu mmoja mmoja na ya taifa letu kwa ujumla. Kwa hiyo tuchape kazi kwa bidii, maarifa na nidhamu, iwe kwenye kilimo, iwe kwenye viwanda, iwe katika utumishi wa umma, iwe kwenye biashara. Shughuli zote ambazo zinaboresha maisha ya mwanadamu tuhakikishe kwamba tunazifanya kwa hofu ya Mungu. Mara nyingi huwa napenda kuwakumbusha wenzangu kwamba kazi zote njema ni kazi ya Mungu. Kwa hiyo lazima tuzifanye kwa uwezo wetu wote na akili ambazo tumejaliwa na Mwenyezi Mungu. Lakini tukumbuke pia katika kuijenga nchi yetu, ni waombe wa Tanzania tukumbuke kulipa kodi, kodi halali. Tumpe Kaisari yaliyo yake na Mungu yaliyo yake. Tumsifu Yesu Kristo. Januari inaanza leo. Napenda nitumie nafasi hii, upande wa serikali tumefanya jitihada kubwa. Tena tumetoa maagizo magumu. Wakuu wa mikoa wamepewa muda mfupi sana, wale ambao hawajakamilisha madarasa. Kwa hiyo nataka kuwaomba Watanzania wote kupeleka watoto wote wenye umri wa kwenda shule wawapeleke shuleni. Lakini pia tufuatilie maendeleo ya watoto kule shuleni. Usisukumie tu shuleni ukaacha. Tumsifu Yesu Kristo. Nikumbushe tena, Mwenyezi Mungu alitupatia Tanzania nzuri, akatupatia na msimamizi wa nchi yetu Mama Bikira Maria. Tuitunze nchi yetu, tutunze mazingira yake, na usafi tufanye. Watu wasiendelee kutupa takataka. Tunajenga barabara, tunaweka mifereji, watu wanageuza mifereji ndiyo maeneo ya takataka. Hapana. Tuanze mwaka 2024 tudhamirie kuifanya Tanzania safi, tuwaachie watoto na wajukuu wetu nchi nzuri inayopendeza. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa watumishi wenzangu wa umma na viongozi, nawasihi sana tutumie mwaka 2024 tubadilike, tutimize wajibu wetu ipasavyo inavyostahili katika kuwatumikia wananchi wenzetu. Vyeo hivi ni dhamana, na kama nilivyosema, kazi zote njema ni za Mungu. Kwa hiyo nawakumbusha watumishi wote wa umma watende kazi zao kwa uadilifu, wawapatie wanyonge haki yao, wanaowabambikia kesi watu mwaka 2024 washindwe na waache kabisa. Tumsifu Yesu Kristo.